Previously.
Ai, ni mzigo ya Malawi.
Eh, ni ya Malawi, eh.
Wacha.
Alafu sasa ngori ingine yenye iko hapa ni ati ufala venye tu nimemsoma anataka kunishikanisha.
Aya, aya, aya.
Shughuli yetu pia ukiandika kwa mwangaza sana si ni kubana.
Cheki. Sasa we uoni hata mimi mwenyewe nakaa tu a very good innocent girl.
Kuna vile naweza pata kawarocho hivi nijiekelee siku mbili tatu nikichora. Kuna maziwa nataka nivute refu mahali alafu ikuwe rahisi pande yangu mimi na wewe.
Bigi niko njiani, niko njiani. Mali si unajua lazima nifikiche.
Check Minash, Minash.
Azi, azi.
Minash.
Azi, mi story yenyu sitaki jo.
Check, check, check.
Na si ni sawa, na si ni sawa.
Unajua hivyo. So mi kukienda venye kutaenda, wewe ni wewe natafuta.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Mambo gani hii sasa? Kila kona tu ni ngori. Kushoto na kulia ni mashida tu. Landlord, fungua keja. Hujui manze jana nililala njaa. Hakuna ganji, hakuna wera. Pia wewe manze elewa, najaribu kusaka lakini manze ngori. Inaitwa situation, eh? Situation. Inaitwa situation.
Cheki, cheki msanii.
Ni situation.
Guy nilijua
Inaitwa situation.
msanii, ulianza kuvuta fegi lini?
Ni nini imekuleta hapa?
Hapana, hapana bana. Ulianza kuvuta fegi lini?
Sasa stori zangu zinakuhusuaje?
Azi, msanii hakuna venye unaweza kuwa unavuta fegi. Unavutaje fegi msanii?
Nikuulize, ni wanaume wangapi unatembeanga na wao nikiona?
Wacha na cheki msanii, we ni bro yangu.
Nimewahi kuuliza ni akina nani?
Unaona hakuna venye unajua sina vitu kama hizi mtaani na mimi nakuangalia.
Kujiwaste. Oh, hao wanaume hawakuwaste, wanakujenga.
Zi, hao ni watu wenye na deal nao.
Wanakunyunyizia.
We ni bro yangu bana, nikikwambia kitu saa zingine si unasikiza msanii.
Ai. Wewe niambie kitu imekuleta hapa sasa hii.
Cheki, achana na hizi vitu kwanza. Manze huwezi vuta fegi nikiwa hapa.
But na usiingilie life yangu, sawa? Usiingilie life yangu, wewe niambie kenye imekuleta hapa.
Msanii, acha nikuulize swali moja. Kwani venye tulikuja kwa hizi streets, bond yetu iliisha? Siwezi kujali, si ndio?
Usikuwe emotional. Sasa hakuna time ya kukua emotional.
Si mambo na kwa emotional msanii, juu hakuna kitu nakwambia unasikia. Hakuna kitu nakukataza unanisikia. Sasa saa hizi ona venye unakaa.
Sasa unataka niache vitu ninafanya juu yako?
Msanii, sikia.
Wewe ni sizi yangu, tunapelekana fiti, si ati kuna chuki, lakini mbona unaingilia personal life yangu?
Unaona, najua. Lakini mbona usichange tu msanii? Cheki hizi,
We umebadilika.
Ah. Ni aje?
Eh, Kinyash, ni aje?
Yes. Mzuri mzuri sana.
Eh, kwani siku hizi umekuwa ng'ombe nini?
Hata nikasugula nilikuwa nakimbiza hivi.
Eh,
Alafu kakaruka ile side nyingine.
kasungura kanairo. Eh, sio ungeruka hivyo.
Ni venye isingeweza kuruka.
Juu pia wewe ni sungura, juu umetuchezea mchezo ya sungura.
Hapana wakubwa.
Eh.
Sasa pole sana, pole sana. Najua umekuwa ukinitafuta lakini kuna venye simu yangu imekuwa ikipoteza network.
Pole ya nini Kinyash? Eh. Simu imepoteza network. Eh, unadhani bado uko ushago?
Hapana.
Hapa Nairobi unajua network ina operate na gapi?
Si ndio nakwambia kasimu kenye natumia kanapoteza network sana.
Eh. Kasimu unatumia. So hata upati tukikupigia uoni ni nani?
Of course naona ni nani lakini najaribu kushika inakataa.
Eh. Inakataa? Mbona nimekupigia sana na ushiki?
Si ndio nakwambia najaribu kushika inakataa.
Inakataa? Hiyo ni simu ama calculator?
Ni button pia hii button ya kureceive kuna venye iko na shida.
Eh. Na ile siku tukiongea nayo ulikuwa na simu ya smartphone? Eh, hiyo simu ilileta wapi?
Ni kuna venye nilikuwa pabaya nikaipatiana kwa Shylock.
Mbona unatupea Kiswahili ya jela ndogo? Unaweza kuja na Kiswahili ya Kamiti? Hii Kiswahili yako hata iwezi fika. Unajua Shikusa? Hata hiyo iwezi. Unajua Murang'a ndogo? Unajua Shimo la Tewa?
Yes.
Sasa unaleta hizo.
sikia. Hizi streets si poa na wewe, sawa? Manze kama street imekukataa, imekukataa. Ni ukubali tu mara moja imenikataa. Maybe hata urudi home, maybe upate tu kitu ya kufanya na life yako.
Unaanza kunibo, unaanza kunibo, unaanza kunibo. Sasa kwanza niko na stress kibao, na deal na vitu mingi saa hii.
Sikiza msanii.
Ni uniambie kitu imekuleta hapa, alafu mi niendelee na shughuli zangu niachilie.
Sikia. Unaweza nisikiza tu for once. For once tu nisikize tu na ufanye venye nakwambia.
Sawa, si ubonge.
Msanii unatafutwa.
Na.
Unatafutwa na karao. Na si ati ni story nimesikia mtaani ama ni mtu ameniletea hii story zi. Mi nimesimamishwa na makarao. Manze msanii, check it, sikiza kwanza.
Wewe.
Mi kama kuna kitu yenye sikiza, sikiza.
We, ebu ngoja makarao
Kama kuna kitu siwezi taka kupoteza kwa hii life ni wewe.
Juu sina mse mwingine hapa kwa street na mtaani, sina mtu mwingine, ni wewe tu ndio bro yangu, nasikia?
Hebu ngoja, makarau mlitoana nao na ulijuaje natafutwa?
Sikia, nimesimamishwa kwa rodi.
Lini na kina nani, makarau wa gani? Na wananitafutia nini hata?
Sasa kuko hivi wakubwa, kuna venye bado nauzauza mali. Pole pole, unajua sikuwa nataka niwaletee pesa kidogo na nilikuwa nataka kwanza nimalize kuuza kila kitu.
Unauza mali? Si tupe hiyo yenye umeuza.
Hapana, sijui unasema sitaki niwapatie pesa kidogo, nataka niwaletee pesa ikiwa yote pamoja.
Hiyo pesa kidogo ndio inataka pesa mingi, sawa? Si wewe ni Kinyash Mugikuyu na hujui pesa, ndio maana utahangaika kidogo hii Nairobi, eh?
Yes.
Pesa ni kidogo kidogo unatengeneza mingi, eh?
Yes.
Sasa tuwekee hapa pesa yetu hiyo kidogo.
Situfanye hivi kuna nini, kuna nimeasha simu, nimeasha hizo pesa kwa nyumba.
Pesa kwa nyumba. Kwani ulikuwa ukilipwa unapeleka pesa kwa nyumba?
Sijui unajua ni venye unajua nataka niwekee pesa yenu vizuri, sitaki venye naweza patana na mwizi aninyang'anye pesa.
Sasa wewe ndio tuliona ndio mjanja wa hii area. Tena unataka kutuambia utanyang'anywa pesa.
Si ni venye nataka niwekee pesa zenyu vizuri.
Ah, brother, nishike na pesa.
Yes.
Unajua mkono wako ukinishika hivi, nasikia ni kama ni mawe inaniguza. Lakini ukiweka pesa hapa, hata tunaweza elewana.
Tufanyeni hivi. Kuna mahali kwanza nilikuwa nakimbia chocho ya chocho yangu.
Kwani umekuwa Kipchoge, unakimbia kimbia? Ama ni refugee, unajua unaitwa kibizi.
Hapana, chocho ya chocho yangu kuna venye afiri vizuri. So siwashe tuonaneni jioni.
Tutambaia earphones asikie vizuri. Fanya aje? Sisi tunataka ni pesa kwa sababu wewe unataka tufuatane.
Ndio
Unajua tumetumia mafuta ya pesa ngapi kutafutana na wewe?
nasema tuonaneni jioni pale kwa base.
Jioni, hatuwezi onana jioni. Tulikuwa tuonane siku mbili ilipita. Wewe umejifanya mkora.
Si ndio nasema ni sawa tu.
Ama wewe ndio ile sungura ulikuwa unatafuta huku?
Hapana.
Yaani kaa hii jamaa ndio ile sungura. Ila si sungura brown hivi. Nyama yake inakaa aje sasa?
Sasa hata si unasikia hata venye nakohoa. Kuna venye hata sifiri vizuri kabisa. Sasa tafadhali niruhusini tu niende basi nione daktari alafu tuonane jioni.
Fanya aje? Kabla uone daktari eh? Ona watu ya biashara.
Tufanyeni hivi Tupataneni kwa ile base yetu jioni.
Jioni.
Mimi nitawaletea pesa yenu na nitaongezea 10% juu.
Ah, wewe unajua hesabu wewe. Wewe unajua kitu unasema.
Yes.
Pesa yetu ndio tunataka.
Si ndio nawaambia nitawaongezea 10% juu sababu ya kuchelewa hizo siku mbili.
Ya siku mbili. Unajua usijifanye mjanja.
Yes.
Eh? You can run eh, but you can never hide.
Yes.
Unasikia kweli? Sitakutafuta hadi rungu.
Yes.
Eh? Sasa wewe fanya aje?
Yes.
Tusumbuane. Hii mchezo ya paka na panya hii eh? Wachia ile vijana dogo. Sawa sawa.
Hatutasumbuana.
Sisi tunapiga bizi ya kishua, ya kibuda.
Yes. Yes.
Tumekupata. Eh? Sasa tena next tunataka tukutafute.
Hapana, mutanitafuta, yes.
Usingoje, usingoje. Hii mambo ya kujificha bana unakaa.
Hapana. Hata si kujifisha, nilikuwa si nimewaambia 10% sawa sawa.
Ah, kwenda. Eh? Wacha aendelee kutuseti eh.
Okay. Haya, okay.
Sawa, oya. Ah, tena leo umeshinda. Wazi.
Poa.
Sawa basi.
Hey. Msanii ataniua. Msanii ataniua.
Msanii, achana na rende ya street, sawa?
Sasa niache sasa.
Zi, sikia. Achana na hii rende, la sivyo utaangushwa.
Sasa unataka juu umeniletea story ya makarau hapa nianze kuogopa ogopa, nianze sasa kukaa nini?
Msanii, sikia.
Nirudi mtaa.
Cheza chini kidogo basi, hata enda mitini tu kidogo tu, story tulie. Juu hakuna mse mwingine nimetajiwa, ni wewe tu nimetajiwa.
Hakuna story ati na kutulia, hizi ni vitu nishazoea, nitadeal nayo.
Msanii, hii ni story serious. Mimi nishakwambia, mimi siwezi taka kukupoteza. Na mimi sitaki sana sana sana, sitaki kuzika bro yangu, unaona?
Kwani
Na ile warning nilipewa ilikuwa stand.
amekushow unadai? Kwani ni nini bigi makarau wanaweza fanya isipokuwa kunishika? Ni nini bigi wanaweza do ingine isipokuwa kunishika wanieke ndani?
Msanii, huwezi sikiza madhe, huwezi sikiza baba yetu, basi si unisikize tu for once.
We do hivi,
Manze, ondokea mtaa, ondokea streets, rudi mtaa tafadhali.
story nishapata info. Lakini mimi hiyo si ati inanitetemesha ile ya sana. Una get? Nitadeal tu nao venye itakaa.
Sasa baby girl, hii game ya county Unaona timu gani itashinda zikishaanza kuingia?
Timu yenye na win ndio timu yangu.
Timu yenye itawin ndo yako. Kwa hivyo wewe timu yote imewin ndio yako.
Always, always.
Na wala hata sijakuchapianga. Ile rada tulifanya na wewe ya big man big man. Hai. Yaani nimeona wewe tunaweza fanya na wewe shughuli mingi. Tunaweza enda mbali mimi na wewe.
Definitely.
Sasa uliona tu maziwa ilijileta tu kwa mdomo. Hivi tu.
Yenyewe tu inakuja hivi. Si nilikwambia huyu msee ni fala?
Mimi nakwambia ni fala, hata amejaribu kunitafuta kwa simu, kunyonga moja, kunyonga tenje.
Ehe.
Hai, nimenyonga tenje mbaya.
Shauri yake. Wacha
Bigi, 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 Bigi. Ni aje Bigi? Tina, ni nini unafanya hapa?
Niaje buda?
Yaani wewe everywhere penye naenda wewe uko tu na mimi, uko tu na mimi, uko tu na mimi. Nini ni shida yako kasishana? Ah.
Hauni, wewe usibonde bonde mtu wangu wewe. Wewe peana heshima kwanza juu.
Ah.
Kwanza wewe unakuja saa ngapi saa hii unakuja na unabondea mtu wangu wewe.
Ah, Bigi wewe si unajua masaa ni venye tumeongea kwa simu, si nimekuambia kuna mahali nilikuwa napitia alafu wewe usijali mzigo
Last time nilikwambiaje kuhusu masaa mzee?
lazima nifike on time.
Hii busy yetu tunaangalianga nini?
Masaa.
Sasa saa ngapi na masaa tulikuwa tumeongea buda?
Najua ni 2 hours late lakini next time nitarecover.
Nilikuambia ukujange na senke mzee.
Senke leo nimekuja hata na senke imeniweka tu pale kwa barabara.
Haya, mzigo wangu rada ni gani?
Mzigo. Sasa Bigi hapo ndio kuna kakitu kidogo. Nilikuwa nimekujia kwaja pesa, ile pesa yenye ulikuwa unilipe, ile pesa hukulipa, ile balance ile mzigo ya last time. Ndio nilikuwa nataka unilipe kwaja, alafu sasa ndio ile mzigo ingine ni organize venye inafika haraka haraka.
Wewe nilikuambia ukileta mzigo do yako inatoka.
Yes.
Mimi si unajua mimi si mtu wa mamanki sijui nini nini. Mimi niletee mzigo do yako itoke.
Ndio nakuambia Bigi, sasa ndio nilikuwa nataka pesa, alafu sasa ndio sasa mzigo ikuje sasa.
Pesa itatokana na mzigo wenye wewe utaleta mzee. Kweli si nilikuonyesha sheria za kazi mzee?
Bigi basi hata kuota basi nitumie hata kuota.
Nilikuambia sheria za kazi zinaendaje. Niletee mzigo mzee, mimi nadai mzigo. Unajua watu wangapi huku nje wanagojea mzigo buda?
Okay. Nitaorganize venye hiyo mzigo inafika, lakini ingeweza hata unitumie basi kakitu kadogo, alafu tukiendelea kuorganize hiyo mambo ingine.
Hakuna kitu kidogo. Mimi labda nikupee 100 ya fare. Kwa nini nikutumie kitu kidogo na hujaniletea mzigo mzee, na umenichelewesha, umeniweka na unajua masaa ndio.
Mam, haujafika na vile uliko na maraka mingi, si ungekombata nduthi ikufikisha haraka haraka. Niko siku najua utaningoja ngoja hapa.
Nani amekwambia nakungojea?
Najua una kitu ni mfuko wangu umetegemea. Wewe sasa mbona kuchoma hapo? Mbona umebeba jamaa dogo?
Sasa nguliza cheki boy, unitembeze uje nibai hata lunch, unasikia? Mimi nimekupeleka places zingine zimeweza na kuintroduce kwa watu wengine wakubwa wakubwa. Wewe unanipeleka kwa mtu sijui anashonesha viatu, sijui anashikanisha viatu kwa na magamu. Alafu namwambia ati mimi naenda kaa kwake nikitafuta nini?
Cheki yaka. Unajua wewe ungekuwa mama, ungekuwa ati una yote tole mama yangu. Ningekuonyesha kufanya vibaya sana wewe.
Si ujaribu, fanya venye unaweza.
Ningekuonyesha kufanya vibaya sana wewe.
Ni nini unaweza fanya nini?
Eh?
Utanitishia mtaa yangu, unasikia? Hii mtaa mimi najua kila kona. Na si lazima tushinde tumezurura na wewe, unaona? Si lazima tufuatane fuatane kila mahali.
Na siwachane na mimi basi.
Wewe kama unataka kwenda kukaa kwa vibanda za viatu, wewe ukakae kwa vibanda. Mimi siendi mahali, siendi kakumzae.
Cheki, cheki, cheki. Du hivi, turudi mtaani, unipatie mabarua zangu na bagi yangu. To left tuachane basi kama niyo design.
We, ngojea hapo. Unajua Kinyash, unafaa kukua unani respect. Sawa? Ulia tu nishikie hivi babe. Unafaa kukua unani respect. Na hii respect, I am not requesting, I am demanding.
Yeah. Yes.
Unasikia? Kumbuka kwanza hapa.
Sawa. Sawa.
Lia.
Hauna hata kitu.
Sina kitu kweli, si ndio nilikuwa.
Geuka hivi.
Next time ukuje na mzigo ndio ukikuja kurudishie mali yako.
Sawa, hiyo simu hata si yangu Tina. Hiyo simu ni ya jirani. Ni venye nilikuwa nimemuomba nipigie mtu nayo. Sasa si hiyo yangu.
Mbona bado uko hapa? Mbona bado unaniongelesha?
Baby girl, ama tufanye aje?
Sawa.
Kuja maji bado nataka anilete mzigo nini nini ndo nimgeido yake. Mpatie hiyo mali yake.
Zi. Zi.
Mpatie hiyo mali yake ndio busy ende poa mama, si ndio? Wewe ni baby girl, nakupatia simu kubwa kubwa, achana na hizi simu dogo dogo.
Baby girl. Yes, yes.
Sasa pia
Cheki si utulie ama nimuonyeshe akae nayo.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Patie ndio.
sipendi venye uniongelesha.
Wewe heshima.
Sawa.
Huyu ni mtu wangu, heshima.
Heshima. Heshima.
Ati nini?
Heshima.
He?
Heshima.
He?
Hivyo.
Yes.
Baby girl, mpatie ndio.
Ni juu tuna kurespect.
Wewe ni mtu mjanja baby.
Ni juu tuna kurespect.
Wewe ni mtu mjanja baby.
Yes, thank you very much.
Cheki wewe. Mzigo kesho asubuhi saa 2 mzigo iko imefika area.
Sawa sawa, mzigo inakuja. Sawa. Haina shida.
Safi.
Sawa. Si nione Tina kidogo hapa kando. Dakika moja tu Tina, Tina kuja tu nikuongeleshe. Dakika moja tu.
Baby girl, ongea na yeye ni kifala.
Dakika moja tu. Yes. Ah, Tina, Tina. Wewe ni mtu mzuri sana haki. Yaani sijapata mtu mzuri kama wewe haki kwa hii dunia. Mimi naambiaga watu, si rahisi kupata wasichana wazuri kama roho yako mzuri hivyo. Tina, Tina, mimi nakwambia mimi nakurespect baya sana. Mimi heshima nakupatia, I think hata hapa hakuna mtu mwingine napatia heshima kama hata mama yangu. Mama yangu simpatie heshima kama hiyo yenye nakupatia. Yes, sasa Tina, sasa niko kwa kashida kadogo. Nilikuwa natafuta mkopo. Natafuta mkopo na si ya pesa mingi. Kama unaweza nitafutia like 50,000 hivi, alafu nitakurudishia itakuwa mzuri sana. Unajua marafiki ni kusaidiana. Kwa hii street venye tuko kwa hii street, lazima tukue pamoja. Lazima tukue tunasimamiana pamoja. Mwenzako, ndugu yako ama sister yako akienda vibaya, lazima ukuwe unasimama na yeye vizuri kabisa, gagari kabisa. Unaonaga venye mtu anakufaka tunasimama sisi wote na yeye. Hivyo lazima tukuage.
Wachia. Wachia tu hapo. Wachia tu hapo.
Yes.
Mwanza mimi ni mzee utashindwa. Mimi si buda yangu ama nakolea ule mzae we, mimi utanipanga panga. Alafu huyo jamaa na baba dogo huyo. Huyo ogopa.
Ah.
Ogopa wewe ndio Captain Titi. Ule jamaa anakupatia ball na uze na mwezi 3. Ogopa huyo jamaa.
Nakwambia nataka mimba yake, nakwambia nataka mimba yake. Hapo mali unaelekea, hebu toa akili hapo. Nakwambia nataka mimba mtu kaa huyo. Sieri niende nikakae na bigi huko mali penye anakaa. Wewe hebu angalia, hebu jaribu kuweka bigi mahali umemsimamisha, alafu simamisha huu mjango wako. Uone wanapelekanaje, surely aje.
Wewe acha mdomo.
Fanya hivi, sikiza, sikiza, nimezoea kupanga kutoka toke wote mpaka tukuje huku nimezoea kupanga.
Twende mtaa.
Sasa ona, si tupige biz venye naenda, tumalize, tujenge doo yetu, tujipange. Kanairo ni kujipanga na nimeshindanga nikikwambia hivyo usikiangi.
Wewe, mimi nikuje mtaa kutafuta kinyashi. Unanipata? Na huyu msafara unapokumpata, anashopa nauza babarua. Mimi siuzi mandomo hii mtaa. Unanipata? Hakuna mandomo nauza. Na kole na kuuza mamuvu ta mandomo muuza mandomo.
Sikia boy. Acha nikuchanue, acha nikuchanue juu venye unaenda unapotea, sikia. Unaona bigi ukishakubali mradi yake mara moja, hakunanga kurudi nyuma, sawa? So hizo masamo ni twende tuzichukue, unasikia? Kama unataka kuzichoma utazichoma alafu mlipe do, lakini hakunanga kurudi nyuma kwa mradi ya bigi, unaona?
Hakuna kurudi nyuma.
Hakunanga kurudi nyuma.
This time sasa, this time nayo atajua visheti rudi nyuma. Wewe ni huyo nani huyo?
Sikia venye unanibweke hapa.
Huyo nani? Huyo nani?
Sungebweka karibu na yeye, mbona uko unabweka hivi?
Bweka gani? Muombe ule mjamaa kupigwa tu shindano, nilikwambia shindano hivi anatoa pumzi yote. Wewe tabu tuende mtaa unipatie barua zangu.
Hakuna barua nakupatia na twendi kwa umzae.
Umekaa tu hivi ukanipimanisha.
Hata sijakupimanisha Tina.
Tulia, tulia.
Okay, sawa, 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 sawa.
Ukanipimanisha, uko na tu venye mimi tu ni dwanzi. Uko na tu mimi ni fala kabisa. Si ndio?
Hapana, hapana Tina, wewe sio fara.
Kinyash.
Yes.
Kinyash. Hii time yote watu hawajai kusoma. Na wacha nikufundishe kitu leo. Unaona ukitaka kusurvive kwa hizi streets, unafaa kukuwa mjanja.
Yes.
Na ujanja yako inafaa kukuwa wapi?
Kwa kichwa.
Na unafaa kujua kitu moja, lazima ulearn kustadiwa wase.
Yes. Yes.
Sawa sawa. Na wewe unapendanga kujifanya fala, na hiyo ndio kitu unakuwa ume blind nayo sana wasee wako. Unaona? Unapendanga kujifanya wewe ni mjinga. Watu wengine wanafikiria hiyo ni weakness yako na kumbe hiyo ndio inakuanga strength yako.
Na Tina, Tina sasa.
Kinyash. Mimi usijaribu kunipimanisha. Wewe mwenyewe unaniisha 50,000. Oh, mimi ni msichana mzuri sana juu umeniona na bigi, so unadai kachwani. Eh? Umesahau tena bado juu ya ukumbafu kama yako, ndio maana rasa ako ndani saizi. Wewe kama unasema watu mabesti wanasaidiananga, umefanya nini kusaidia Ras kwanza kutoka ndani? Na Ras ameishi kukusupport life yake yote.
Unaona ile?
Ngoja, ngoja.
Okay.
Wewe tena bado tu wewe tu bado Kinyash mwenye unaniambia oh, mimi ni mtu mzuri, roho safi, au tunafaa kusaidiananga.
Yes. Yes.
Wewe mwenyewe ni nani mwenye umeshawahi kuja ukasaidia? Wewe kazi yako ni kuwakisha moto kutoka hapa kwenda pale kwenda pale kwenda pale, alafu bado tena saizi unakaa kunipimanisha wewe. Eh?
Pole.
Usijaribu kunikasirisha. Umesikia?
Sitakukasirisha.
Kenyatta labda niweza kupatia ni chwani, upande tu nduthi, utoke mbio kabla hasira yangu ijapanda.
Ni kudumbaya.
Tina hata ka 25 huwezi pata.
Fanya hivi.
Yeah.
Potea. Toka mbio mbaya.
Asante, asante sana.
Atoka hapa.
Okay. Thank you. Ah, bye bye Biggie.
Thegio ni wewe. Mtu anafikirianga watu ni wajinga sana.
Landlord, fungua keja.
Nonsense.
Hujui manze jana nililala njaa. Ah, hakuna ganji.